Naitwa Sheikh Ibrahim Mohamed Gabale, nimeitwa na DCI Isiolo jana, nilikuwa Nairobi, nikatoka ajili ya hiyo issue, nikakuja spidi kwa ajili mambo ya security. Ukiitwa lazima uitikie, kwa ajili inaweza kuwa ni mambo mengine hujui. Nikakuja tayari ni ile issue jana, wazee wetu waliitiwa, ilikuwa ni jina ya watu saba, mmoja wao ni mimi, mimi sijakuwa jana. Ya pili ni Mheshimiwa Yarou, Kansela Ibrahim, Hussein Isaac, watu kadhaa saba, nilikuwa mmoja wao. Sasa mimi wakati nimefika jana usiku saa 5, sio leo tena mara ya pili DCI akanipigia, aliniongelesha vizuri, akasema tumepata kama fununu tunataka kuharibu ya harambee ya Dullo, utueleze. Akaliongelesha vizuri, tukaeleza sisi hatuna haja kuharibu hiyo nini harambee ya Senator Dullo, kwa ajili ni harambee ya kisiasa, hatutachangia, hatutaingia wala hatutaenda huko. Tuliomba tulipatie surety kama hatutaenda, hata gavana yetu hawezi enda, ndio wao siwe na hofu, lakini wasiharibu alafu wakuja waseme ni sisi. Lakini wale wanafanyiwa harambee ni jamii yetu, wamama wetu, bibi zetu, dada zetu. Lakini imetushangaisha vipi Senator Dullo ameandika jina zetu watu kadhaa, atemeletwa ripoti ofisi ya senator ndio imeleta, sisi tunakatazwa kwenda ku attend harambee ya wanawake zetu, dada zetu, wa mama zetu. Kwa ajili ya issue ya security, sisi tukakubali tusiende, hatutakanyanga hata huko wala hatutahusika naye hapo na pale. Hiyo ni point moja. Lakini tunaeleza Fatuma Dullo hivi, message yetu kwake ni hivi: umegawa Sakuye kwa group kadhaa, na sasa ameanza kugawa Garre kwa group kadhaa tena. Mnaambia kumbuka, siku nimekuleta watu 450 kabla mambo ya siasa ile, wakati ile ya siasa, wakati ile ya election, nikaletea watu 450 kabla haijafungwa kupiga mambo ya siasa, nikaleta watu 450 mashekh. Siku ya pili nikaletea watu 700 kwa nyumba yake kule ya Meli Tatu. Leo hiyo faida imekuja kwetu kugawa jamii yetu, kuvunjavunja jamii yetu, kusema sisi ni tunataka kuharibu mchango yake, sisi sio miongoni ya hiyo jamii. Kwa hivyo tunasema muda haiko mbali. Mimi ni yule yule tu alikuwa nimekuletea watu 450 siku moja, ni yule yule amekuleta watu 700 siku ya misho ambaye alikuwa mnapiga hara nini yenu ya siasa yenu. Mimi ni yule yule tu. Leo jina yangu imekuja hapo, leo jina yangu na ambayo hata kwa jamii yetu, harambee ya jamii yetu, hatutaenda. Kama ni furaha kwako, kama ni fahari yako kwa kutugawa kwa group vile uligawa jamii yako, iwe ni fahari kwako, lakini nakupatia surety jamii ya Garre haitapanduka, itakuwa kwa Gavana Guyo na hatutagawanyika. Utabaki na hiyo watu watano wako, utabaki na hiyo watu watano wako. Sisi hatutabadilika, sisi tuko kwa serikali, hatutatoka nje ya serikali, na mchango yako hatutaenda. Na hiyo vile unasema sasa hii ati sikio utauziwa Garre, tuone kama utauziwa Garre ama Garre watabaki kwa serikali. Tushindane kwa hiyo, tuangaliane kwa hiyo, tupimane na nguvu. Sisi tumekubali tufanye mchango, hiyo ni mchango ya faida ya mama zetu, na pesa tutapokea nje yote, pesa tutapokea, hakuna hasara, hatuna hasara. Pesa itakuja kwetu, itakuja kwa bibi zangu, bibi yangu, itakuja kwa dada yangu, itakuja kwa jamii yangu, hakuna hasara yoyote. Lakini elewa, Garre hawatapanduka, watasimama na Kayole. Tunasema two term, penda usipende, na hutaweza kutugawa. Tutakuachia hiyo watu watano uende na hawa, na sisi tunajua vile tutakuja kufanya baadaye. Hawa watu watano jamii yetu itashughulikia kama jamii, si mambo ya kupiga, si mambo ya kufanya nini. Tunajua vile tutakuja kuchukua, tuta handle jamii ya Garre vile watakuja kuwa kama kidole moja.